Kundi lingine la wanafunzi wa Kitanzania wanaotarajia kwenda nchini Ukraine kimasomo kupitia Global Education Link wamefanya uhakiki wa nyaraka zao muhimu za kusafiria, ikiwa ni maandalizi ya safari yao mwishoni mwa mwezi huu wa tatu mwaka 2021. Akikagua pakeji hizo pamoja na wanafunzi hao mapema leo hii katika makao makuu ya taasisi hiyo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link Bwana Abdul Malik Molel amewataka kuhakikisha kila nyaraka muhimu inakuwepo katika pakeji zao. Aidha, baada ya ukaguzi huo, Gel TV inataka kujua nini hasa sababu ya ukaguzi huo, na hapa Bwana Abdul Malik anafafanua.
Hakikisha mwanafunzi ana passport size 20 za white background kwa ajili ya usajili. Cha pili, scientific calculator. Nasema hakikisha mwanafunzi amenunua scientific calculator, zinahitajika kwa ajili ya kukokotoa na kule hazipatikani kirahisi. Ni kwa sababu sisi tunakuwa wageni. Jamani, si ndio? Mpaka mkiwa mnajua lugha kidogo ndo mnapita madukani. Lakini unafika wiki ya kwanza, siku ya kwanza una mtihani. Unapata wapi? Nikaenda namba 3, kupima COVID. Hakikisha mwanafunzi una dola 100 ama 230,000 kwa ajili ya kupima COVID. Na pesa ya kituo cha afya. Zamani ilikuwa tunapima COVID kwa dola 100 peke yake, 230,000. Ila ilivyotolewa maabara kuu ikapelekwa kwenye hizi hospitali na vituo vya afya, unalipia shilingi 25,000 extra ya kile kituo kinachotolea huduma hiyo. Kwa hiyo unakuwa na 230,000 na unakuwa na 25,000. Kwa sababu zote utalipia na utapewa risiti. Jamani, tumeelewana eh? Siku maalumu itatangazwa ambao kila mmoja wetu atatakiwa kupima. Tuitangaze tu, kwa sababu ni masaa 72 kabla ya kuondoka, si ndio? Cha nne, kadi ya homa manjano, yellow vaccination card, unatakiwa uwe nayo. Nasema hakikisha mwanafunzi ana kadi ya chanjo ya homa ya manjano, yellow fever vaccination card, iliyochomwa at least minimum ya siku 10 kabla ya safari. Ila na imani nyinyi mlitakiwa tu kuwa nazo kwa sababu hata Nairobi mlienda, si ndio? Kwa hiyo sitegemei kati yenu kuna mwanafunzi hana vaccination card. Namba 5, vyeti vya shule. Hakikisha mwanafunzi ana vyeti vyote original vya masomo katika cheti cha kidato cha 4, cha 6, stashahada na kadhalika, pamoja na nakala zenye muhuri wa ubalozi, notarization. Hii ni original notarization. Piga photocopy. Ukifika kule wanaweza kukwambia tunaomba matokeo kwenye department ya notification. Mdogo wangu, usihangaike kuchukua pesa utafute sehemu ya kwenda kupiga photocopy. Si uwe nazo tu, umezipiga kutokea huku. Tumeelewana eh? Jambo jingine namba 6, pesa za usajili chuoni. Ifahamike kuwa kila chuo kina gharama zake za usajili. Sio wote nyinyi mnatumia gharama moja. Sumy State wana gharama zao, Kharkiv wana gharama zao, Karazan wana gharama zao, Economics sijui nini wana gharama zao, Aeronautic wana gharama zao.
Kwa upande wao wanafunzi wanazungumziaje zoezi hili?
Kwa majina naitwa Daniel Frank Sombe, naenda kusoma Ukraine katika chuo cha Sumy University. Naenda kusomea kozi ya MBBS, Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery. Leo nimekuja hapa ofisi ya Global Education Link Headquarters. Nimekuja kuchukua package yangu ya naweza kusema ya mwisho kwa ajili ya safari yangu ambayo ina contain almost all requirement for my travel to Ukraine there. Package yangu ambayo ni kama hii hapa ambayo ina consist vitu baadhi baadhi, document zangu nyingi nyingi sana, visa, invitation letter, yote iko ndani. Leo nimejifunza mambo mengi sana kwa sababu tulikuwa kidogo na mafunzo kidogo ambayo ni ya muhimu kwa ajili ya mimi au wanafunzi wenzangu kuweza kuishi kule vizuri, na haiko mazuri sana, watueleza vitu vingi sana, jinsi ya kuishi, ni vitu gani vya kuavoid. Kwa hiyo niweza kupenda sana, nimeweza kufurahi sana.
Mimi naitwa Salma Mfikira, mimi ni mwanafunzi ambaye nategemea kwenda Ukraine kwa ajili ya kusoma. Naenda kuchukua Masters of Gynecology. Awali nilisoma degree China of degree ya MBBS. Na kwa sasa tupo leo Global, tumeitwa hapa kwa ajili ya kuchukua package zetu kwa ajili ya safari ya kuelekea Ukraine. Kwa kweli training ambayo ameitoa leo MD ni nzuri sana. Ametushauri kwa jinsi itakavyokuwa safari yetu, vitu mbalimbali, tusishawishike na mambo mabaya, na tukiwa tunaenda chuoni tufate kile ambacho tumekifata pale.
Kwa kuwa Global wameplay part yao kwa kikubwa, kwa hivyo Tanzania itegemee nitakaporudi nchini nimemaliza masomo yangu, tegemee kuwa kupata daktari bingwa wa kina mama ambaye nitawasaidia kina mama kwa ujumla katika matatizo yao na kuyatatua.
Safari ya kundi hili ni mwendelezo wa safari za makundi mbalimbali yaliyotangulia katika vyuo vikuu nchini Ukraine kwa masomo ya elimu yao ya juu kupitia Global Education Link, ikiwa ni katika fani mbalimbali kama afya, biashara, uhandisi pamoja na sanaa.